Tumeanza utaratibu wa kurasimisha shughuli za kilimo. Kilichozuiliwa na serikali ni watu kufanya biashara ya mazao kinyume na utaratibu. Haiwezekani Mtanzania ama mtu kutoka nje anaenda shambani, anachukua mahindi, anayapakia kwenye roli, anaenda kwenye boda na manga, hana business license, hana TIN. Kama nchi tunahitaji kuongeza our tax base, na tax base itaongezeka tu tutakapo formalize the informal subsector. Kwa hiyo tumesema kwamba hatutamruhusu mtu yoyote kuuza mazao nje kama kwanza hajasajili kampuni, mbili hana TIN number au hana TIN certificate, tatu hana tax clearance na hana business license inayomruhusu kufanya biashara.